Karibu mtazamaji. Mgogoro mpya unazuka kati ya serikali kuu na zile za kaunti kuhusu hatma ya wafanyakazi chini ya mpango wa huduma ya afya kwa wote UHC. Baraza la magavana limejitenga na taarifa ya Wizara ya Afya ya kuwahamasisha na kuwapa kandarasi za kudumu maofisa hao, wakisema kuwa waziri alifanya kinyume na makubaliano yao. Baraza hilo likisema kuwa hatua ya serikali kuu ni ya mapema na kwamba ni sharti shilingi bilioni 7.6 zitolewe kabla ya kuwahamisha katika serikali za kaunti.
The report on the verification exercise of the UHC staff has not been validated and officially shared, and therefore the process of transfer that the ministry is proposing is not agreed upon. The UHC staff currently are engaged on contractual terms and are entitled to gratuity. The Ministry of Health should therefore settle all the gratuity payments for UHC staff before the transition to county governments. The Council reiterates its earlier commitment to absorb the verified UHC staff and facilitate their salaries in line with the approved SRC salary scales once the allocation of the resources have been disbursed to the counties as well as the gratuity obligations have been honored.
Tukisalia